فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swala jingine anasema mwenye swala, ikiwa mtu ana tabia ya kushuta kila wakati, na nadhani hii ni lugha inatumika zaidi katika maeneo ya Mombasa au nchi ya Mombasa, Kenya. Wengine wanafahamu kutoa upepo au maneno kama hayo. Kwa hivyo ikiwa mtu ana tabia ya kutoa upepo kila wakati akiwa katika sala, je, inamfalia kuyazuia? Maana ni kama maradhi. Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu, mtu ambaye hawezi kuzuia upepo, basi hukumu yake ni sawa na yule ambaye hawezi kuzuia choo kidogo, ambayo inaitwa salas albaul. Kwa hivyo hukumu yake ni sawa. Mwenye salas albaul au asiyeweza kuzuia choo kidogo anaruhusiwa kwenda kujitakasa kwanza. Bila shaka hana budi ende chooni akajitakase, halafu anatakiwa aweke kitu cha kuzuia haja ndogo isimwingie mwilini au nguoni, kisha anatakiwa atawadhi ndio ende akasali, kwa maana anafanya hayo wakati anapotaka kusali. Halafu tena ikiwa itatoka ile haja hata akiwa yumo katika sala, inakuwa yeye anasameheka. Na hivyo hivyo mtu ambaye anapata istihadha, mwanamke ambaye damu haisiti baada ya siku zake za hedhi kuwa zimemalizika, basi damu ile inakuwa ni istihadha, na kwa hiyo anaweza kufanya hivyo hivyo, anakutawadha wakati anapotaka kusali, na hatakiwi asali zaidi ya sala moja kwa udhu wake ule, kwa sababu udhu utakuwa umetenguka katika sala yake, lakini yeye anasameheka kwa vile ile hadathi inaendelea, na kwa ajili hiyo anatakiwa atawadhe pale anapotaka kusali, na kabla ya kutawadha ende chooni akajinadhifishe, aweke kitu cha kuzuia hiyo najisi isimwenee mwilini wala nguoni, kisha tawadhi ende akasali. Ila anaruhusiwa kwa vile ni tabu kwenda chooni kufanya hayo kila kipindi cha sala ni shida kidogo, kwa hivyo anaruhusiwa kuchanganya sala mbili, na anapozichanganya sala mbili na kwa hukumu yake ni kama sala moja. Kwa hivyo hapana neno kusalia udhu mmoja. Lakini akiwa si msafiri, yupo katika mji wake, atazichanganya hali ya kuwa hapunguzi rakaa, anazisali kikamilifu. Dhuhuri ataisali rakaa 4, kisha atasimama sali la asiri rakaa 4 bila kupunguza. Ama akiwa katika safari ndio atapunguza kama kawaida. Kwa hiyo yule mtu ambaye hawezi kuzuia upepo, hukumu yake inakuwa kama ambaye hawezi kuzuia choo kidogo, au mwanamke ambaye ana istihadha, anatakiwa atawadhe wakati anapotaka kusali, yaani wakati wa sala umeshaingia, ndipo anaenda kutawadha, halafu anasalia udhu ule sala moja, isipokuwa anaruhusiwa kusali na sunna zilizokuwa zimeambatana na sala ile ya faridha. Kwa hiyo sunna za sala ile anaweza kuzisali pamoja na sala ya faridha katika udhu ule mmoja. Vile vile anaweza hata kuchanganya sala mbili, hususan ikiwa anaweza kuzuia udhu kwa wakati mchache, basi hata akichanganya sala mbili vile vile ipo ruhusa hiyo. Wakati anaona anapohisi kwamba sasa hivi anaweza pengine kusali bila ya kutoka na upepo, basi akishatawadha anaweza kusali sala mbili, adhuhuri na alasiri mfano, na magharibi akichanganya na isha, kwa vile wakati ule anajisikia nafuu, wakati mwingineo utakuwa upepo unamtoka bila ya kuzuilika. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu yake, yani akiweza kujizuia kadri ya uwezo wake, hivyo ndivyo inavyopasa, lakini asipoweza kujizuia, basi Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu isipokuwa lile aliwezalo, na kwa ajili hiyo kapewa ruhusa ya kutawadha wakati wa sala inapoingia na akasali hata ikiwa upepo unamtoka ndani ya sala, sala yake inasihi kwa ajili hiyo. Wallahu a'lam.